Sadakta kabisa, mabibi na mabwana, ni matumaini yangu kwamba mupo salama popote mlipo. Ujambo na karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Bwana Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya. Tafadhali, ni matumaini yangu kwamba utaandamana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Mtazamaji, Raila Amolo Odinga ameweza kumuembarrass William Samoei Ruto baada ya kuweza kukwepa mkutano ambao William Ruto alikuwa amemwalika Raila, na badala yake Raila Odinga alikuwa mahala kwingine kupanga maandamano. Je, ni maandamano gani haya baba Raila Amolo Odinga alikuwa anayapanga hapa nchini? Hilo ndilo nataka niweze kuvalia njuga ni kueleze kwa undani tena zaidi, manake ninataka nikupashe uweze kuyajua yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Wacha nichukue fursa hii niweze kukurudishia ni shukrani kwa sababu bila ya uwepo wewe hapa hivi kituo hichi akingekuwa kimefika mahala ambapo kilipo sasa hivi. Kwa hivyo wewe ni mtu wa maana tena zaidi. Pili, nichukue nafasi nyingine kumkaribisha yule ambaye ni mgeni ambaye ameweza kujiunga nasi kwa mara ya kwanza kabisa siku ya leo. Jihisi kwamba uko nyumbani. Tatu, ewe mgeni na kuomba uchukue sekunde moja mbili, upige subscription, ubonyeze kengele kisha uweze kurelax. Nikupashe kipindi ambapo unatufahamisha ama unatusemeza. Ni matumaini yangu kwamba utatuambia mahala ambapo ulipo. Kama ni +254 tuambie mkoa wako. Kama ni nje ya taifa la Kenya tuambie eneo ambalo ama kanti ambayo ulipo. Karibu tusonge mbele. Raila Amolo Odinga aliweza kukwepa mkutano wake William Samoei Ruto licha kwamba Bwana Ruto alipiga simu akasema kwamba Mheshimiwa Odinga aweze kuwekewa kiti chake cha heshima kando. Sikiliza, no show. Raila skips Ruto's address despite seat being reserved. Yaani licha kwamba Bwana Ruto alipiga simu akasema kwamba Raila Odinga aweze kutengewa kiti chake cha heshima, Bwana Raila Odinga aliweza kukataa, aweze akafika kwenye mikutano ya Bwana Ruto. Sikiliza nikuelezee tena zaidi, alafu nikufafanulie mbona, nikufafanulie sababu tatu ambazo ziliweza kumfanya Mheshimiwa Odinga kukwepa mkutano wa Bwana Ruto. Azimio la Umoja wa Kenya Coalition leader Raila Amolo Odinga skipped President William Samoei Ruto's first State of the Nation address on Thursday. This is despite an executive seat being set aside for him at the Speaker's gallery. Odinga's seat was placed between Wiper Party leader Kalonzo Musyoka and Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki. Nanielewa? Kumbe katika ile hotuba ambayo Bwana William Samoei Ruto alikuwa anatoa upande wa bunge mnamo siku ya Alhamis tarehe 9 Novemba mwaka 2023 kuweza kuelezea wananchi pamoja na wabunge yale ambayo serikali yake ya Kenya Kwanza imeweza kutimiza na yale ambayo serikali yake ya Kenya Kwanza inalenga, Baba Raila Odinga alikuwa amealikwa. Kipindi ambapo baba alikuwa amealikwa, aliweza kukwepa, hakuweza kufika katika hafla hiyo, na badala yake Baba Odinga alikuwa mahala kwingine anapanga maandamano ambayo yanakuja. Hiyo ni siri ambayo nimeweza kukuibia. Je, ni maandamano gani ya haya? Sikiliza, tuendelee mbele. Na tumeweza kuambiwa kwamba kiti cha Raila Odinga kilikuwa kimewekwa in between, katikati ya Kalonzo Musyoka upande huu, alafu Kithure Kindiki upande huu, waziri wa usalama wa ndani, kisha baba mheshimiwa katikati. Unanielewa? The opposition chief did not mention anything related to Ruto's address before today. Tangia kitambo. Unajua, acha nikwambie, hii ni barua ambayo iliweza kutumwa kutoka State House kuelekea kwa afisi ya Bwana Raila Odinga upande wa Capitol Hill Nairobi, kumwelezea kwamba siku fulani tunakuhitaji katika bunge la kitaifa, kipindi ambapo nitakuwa nazungumza. Baba akakataa, weza kafika. Instead, Raila Odinga attended Student Leader Forum which was attended by different university students in Kenya. Unanielewa? Sasa nimeweza kukufichulia mahala ambapo Baba Odinga alikuwa. Baba badala ya hiyo kuelekea upande wa State House, yani kuelekea upande wa Parliament kwenye hafla ya Bwana William Samoei Ruto, alikuwa na wanafunzi, viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini, wakiwa wanazungumzia zile changamoto ambazo wanafunzi wanapata, wakiwa vyuo vikuu na kisha kupanga maandamano ambayo yanakuja. Sikiliza. He was joined by Siaya Governor James Orengo, Embakasi East MP Babu Owino and other ODM leaders. Umeweza kusikia mtazamaji wangu. Babu Owino angekosa hapo kwa sababu Babu Owino is a student leader wa wanafunzi mpaka sasa hivi. Kwa sababu Babu Owino tumeweza kuona akitetea wanafunzi kwamba wapewe help. Sasa hapo umeweza kupata ujumbe kwamba baba alikuwa upande wa Capitol Hill, mahala ambapo waliweza kupatana na viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu ili kuweza kuangazia zile changamoto ambazo wanafunzi hupata. Mfano, kucheleweshwa kwa HELB kunafanya wanafunzi wengi kuweza kuteseka kule shuleni. Unakuta kwamba masomo yao yanasambaratika, mwanafunzi hawezi akaenda darasani akiwa njaa. Unanielewa mtazamaji wangu? So mambo kama hayo ndio waliweza kuraise wakitaka kwamba HELB iweze kuwasilishwa kwa wanafunzi haraka iwezekanavyo, kwa sababu mpaka sasa hivi wanafunzi wengi hawajaweza kupata HELB wa vyuo vikuu. Na kisha waliweza kupanga maandamano by the way ambayo yatafanyika mnamo siku ya Ijumaa. Sijui kwamba ni kesho ama ni Ijumaa ijayo. Kuna maandamano ambayo ya wanafunzi wa vyuo vikuu hapa nchini watakuja kufanya, na wanafunzi hao wamekwisha mwalika Raila Amolo Odinga katika mkutano huo wa maandamano ambayo watakuwa wanafanya hapa nchini. Je, ni kwa sababu gani wanafunzi hao wa vyuo vikuu wameweza kuamua kuitisha maandamano hapa nchini? Wanafunzi hao wa vyuo vikuu, mtazamaji wangu, wanasema kwamba wanafunzi waliweza kudanganywa na Bwana William Samoei Ruto kwamba watakuja kupewa masomo ya bure katika vyuo vikuu, lakini mpaka sasa hivi hamna masomo ambayo wanafunzi wa vyuo vikuu wanapata ya bure. Unajua William Samoei Ruto hivi juzi aliweza kuwadanganya wanafunzi kwamba watakuja kugauge wanafunzi kulingana na mahala ambapo wanatoka. Kama ni yule maskini, serikali inamlipia pesa zote upande wa vyuo vikuu. Kama ni yule mwanafunzi ambaye anatoka familia ambayo inajiweza kidogo, serikali itakuwa inampea at least around 65-75% ya HELB inaelekea kwa masomo. Alafu wale ambao wanajiweza kabisa wao wanajilipia. Kumbe hayo mambo yalikuwa ni ya ukora, na ndio maana wanasema kwamba maandamano wanataka kuandaa hapa nchini mnamo siku ya Ijumaa. Sijui ni kesho ama ni Ijumaa ijayo. So Babu Odinga aliweza kukataa kuelekea upande wa bunge kuweza kudanganywa. Na kwa bahati mzuri baba akaweza kusema kwamba yeye hawezi akafanya kabisa mkutano na William Samoei Ruto, mtu ambaye aliweza kumuibia kura. Na nielewa mtazamaji wangu, sote tunajua kwamba Odinga aliweza kushinda. Kwa hivyo baba akaweza kuclarify kwamba yeye hawezi akaketi chini na William Samoei Ruto. Na by the way akaweza kutuelezea kitu ambacho ama ni nani ambaye aliweza kumwalika kuelekea Ikulu State House kipindi kile King Charles III wa United Kingdom alikuwa hapa nchini. Baba aliweza kusema kwamba yeye hakuweza kualikwa na William Ruto, aliweza kualikwa na King Charles III katika hafla ile ya Ikulu.
I met the Prime Minister of Britain at a conference in Davos in Switzerland. And we had a side meeting, and I mentioned to him the problem that I have and that I want to go and discuss so that he can go and first prepare himself with his people. So from there, I came back here, and then I now went to London. And we had a conversation. And I explained to him the historical injustices. I had a memorandum that I had prepared, which we had forwarded in advance. Actually, I was invited by the king to the dinner at State House because he is a personal friend. And we had worked with him and his foundation in rehabilitating Lake Naivasha.
Umeweza kusikia? So Bwana William Samoei Ruto hakuweza kualika Baba Raila Odinga kuelekea State House. Ni nani? King Charles III ndiye aliweza kumwalika. Nataka niweze kukuelezea sababu karibu tatu ambazo ziliweza kumfanya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kutohudhuria katika hotuba ya rais ambaye alikuwa anatoa upande wa bunge mnamo siku ya Alhamisi tarehe 9 mwaka 2023. Na unaelewa kwamba kikatiba ya Kenya inahitaji rais aweze kufika yani aweze kufika bungeni mara moja kwa mwaka ili aweze kuelezea kile ambacho serikali yake imeweza kutimiza.
Kitu cha kwanza ambacho kiliweza kufanya Baba Raila Amolo Odinga kutoelekea kule ni kwamba Ruto ni mwongo. Ni mwongo kivipi? Tumekuwa tukiona akisema hapa nchini nitatenga, tumetenga, tumeweka kando, vitu kama hizo. Eti kwamba tumepanga wanafunzi waweze kulipiwa karo katika vyuo vikuu, kitu ambacho hakijawahi tekelezwa. Tumepanga mama mboga waweze kufanya biashara zao kwa bei nafuu, kitu ambacho ni kinyume. Tumetenga wanafunzi ambao hawajiwezi waweze kuhakikisha kwamba wanapewa pesa za basari, kitu ambacho siku hizi unapewa basari kijinsi ambavyo inajulikana. William Ruto akaweza kuambia kwamba Wakenya atapunguza gharama ya maisha, kitu ambacho ni kinyume, na badala yake anazidi kuongeza taxes. Kwa hivyo Mheshimiwa Odinga hangeenda mahala ambapo William Samoei Ruto ni mkora, aendelee kudanganya Wakenya tena zaidi. Na nielewa, William Samoei Ruto ni mkora, ni muongo, na nielewa. Hiyo ndio sababu ya kwanza. Sababu ya pili ambayo iliweza kufanya Mheshimiwa Odinga hakuweza kufika katika mkutano huo wa William Samoei Ruto katika bunge la kitaifa, William Samoei Ruto hana heshima kabisa kuelekea kwa Raila Amolo Odinga. Ya kwanza ni mrongo, ya pili hana heshima. Hana heshima kivipi? Umekuwa ukisikia akisema kwamba ule mganga, ule mzee wa maandamano, vitu kama hizo nitamsafirisha mpaka Bondo. So Baba Raila Amolo Odinga angeendaje mahala ambapo hapewi heshima? Angeendaje mahala ambapo hapewi heshima? Tusemezane tu kweli. Angeenda kule hata watu wa Kenya Kwanza waanze kumuona kama yule mtu ni wa maandamano, yule mtu ni wa nini. So Baba Odinga akaweza kusema kwamba siwezi nikaenda mahala ambapo sionyeshwi heshima. Tumekuwa tukiona hata akinyang'anywa maafisa wa polisi. Hiyo si heshima? Na nina mtazamaji wangu, kitu kingine ambacho kimeweza kufanya Baba Raila Amolo Odinga kutofika katika mkutano ule, ukiweza kuona siku ya Jumatano, Bwana William Samoei Ruto aliweza kutoa ada mpya ambazo ziliweza kuongezea Wakenya gharama kubwa. Ada gani? Kama ni passport unaenda kuchukua, mtazamaji wangu, ile passport ndogo kabisa kusafiri kuelekea rubaa za kimataifa ambayo ilikuwa inachukuliwa na 4500 iliongezwa mpaka 7500. Kama ni death certificate kwenda kuchukua, aliongeza mpaka shilingi 500 kutoka shilingi 150. Kama ni birth certificate ya mtoto aliongeza mpaka shilingi 500. Kama ni kukata kitu ambacho kinaitwa good conduct aliongeza kutoka 1050 mpaka shilingi 3500. Kama ni kufanya harusi, ukitaka certificate ya kufanya harusi aliongeza kutoka 30,000 up to 100,000. Sasa Raila Odinga angeenda kufanya nini huko kipindi ambapo Bwana William Samoei Ruto anazidi kuangamiza na kuwanyanyasa Wakenya? Wakenya wangeona Raila Odinga ni kana kwamba ameweza kuungana na mnyanyasaji ambaye ameweza kuwanyanyasa. Na niona mtazamaji wangu, kitu cha mwisho ambacho kiliweza kufanya Baba Raila Amolo Odinga kutoelekea kule ni kwamba hadi wa leo William Samoei Ruto hajafungua servers. Nakumbuka kwamba baba amekuwa akisema kwamba yeye ndiye aliweza kuibuka mshindi. Kwa hivyo baba hawezi akaenda kwa mtu ambaye aliweza kumuibia kura, eti kwamba anaenda kusikiliza mambo ambayo anayazungumza, na badala yake yeye ndiye alikuwa anapaswa kuingia katika hicho kiti. So kwanza afungue servers, tukipata Ruto ndiye aliweza kushinda, bila shaka aalike Raila Odinga aweze kwenda kule. Je, wazo lako ni lipi? Baba aliweza kufanya vizuri kukwepa mkutano ambao Raila Amolo Odinga alikuwa amealikwa upande wa bunge na kiti chake kilikuwa kimewekwa kando. Sema nasi, narejea na mengi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.